Na sikizeni, nchi haiwezi kujengwa na siasa duni. Nchi inaendeshwa na kupangwa na miradi na mipango ya maendeleo, na siasa haifanywi kila siku. Kuna watu wanataka kutufanyisha siasa mfululizo. Sisi tunawaambia kuna siku ya siasa itafika. Kwa sasa wacha tushughulike na mambo ya maendeleo ya dunia yetu hii. Tushughulike na barabara, tushughulike na stima, tushughulike na hii mambo ya compensation, tushughulike na mambo ya afya. Siku ya kiyama iko, wananchi wataamua. Kwa sasa tuungane sisi wote kutoka MCAs, wabunge wetu, senator, women rep, governor, mimi, deputy wangu, sote ni timu moja ya kushughulika na mambo ya maendeleo ya Kenya, Meru ikiwa katikati. Ama nyinyi mnataka tuendelee siasa mfululizo? Nataka tuendelee siasa mfululizo? Na mimi nataka niwaeleze, kwa mapenzi ya Mungu, mimi ndio kiongozi wa taifa hii kwa sasa, na majukumu yangu ni mawili. Ya kwanza ni kuunganisha wananchi wote wa Kenya, kuondoa chuki, ukabila, kisirani, mambo ya chuki. Hiyo ndio kazi yangu ya kuhakikisha kwamba tunawaunganisha Wakenya wote, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu Wakenya wakiungana. Na jambo la pili ni kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na hiyo kazi nitafanya na bidii, kwa sababu Kenya imecheleweshwa miaka nyingi na siasa duni, siasa ya ukorofi na chuki na ukabila na mambo yale mengine ambayo haisaidii mtu. Tunataka tushirikiane. Na mimi nataka niwashukuru watu wa hapa sehemu hii kwa kunipatia huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Huyu muungwana niwaambie, sasa niko na deputy. Huyu anaelewa barabara, anajua stima, anajua mpango ya serikali ya SHA, ni mtu mwadilifu. That is how we are going to change Kenya. Ni mnanielewa? Yes. Ananisaidia kusukuma hii gurudumu. Mumemuona sehemu mbalimbali akisukuma gurudumu ya Kenya. I am very proud that I have a deputy who understands government, who understands what we are doing in agriculture, who understands what we are doing in infrastructure, who understands what we are doing in education, who understands what we are doing in health, and is supportive to the ministers and to me to make sure that Kenya is going forward. Sio mtu ya kisirani, sio mtu ya hasira, sio mtu ya chuki, sio mtu ya ukabila, ni mtu anaelewa deputy president si mtu ya Meru. Deputy president ni wa Republic of Kenya. That is the man I have. Tunaelewana jameni? So tuendelee namna hiyo, na hiyo ndio Kenya itasonga mbele kama risasi. Msikuwe na wasiwasi. Sijui kama naelewana jameni. Tuko pamoja? Yes. And that is how we are going to move this country forward. Na msikuwe na wasiwasi. Watu wa chuki na hasira mingi na kisirani na chuki na ukabila, they will never get anywhere in Kenya, because Kenya does not belong to those kind of people. Kenya belongs to the united, prosperous, one nation with a common destiny. Sisi wote ndugu moja. Na nataka niwashukuru hawa wabunge wenu. Tunafanya kazi na wao, ni watu waadilifu, wananisukuma sana saa zingine hata kuliko wheelbarrow kwa mambo ya maendeleo ya hapa Meru, lakini tunashirikiana pamoja na wao. Nataka nishukuru spika wetu Bwana Ayub Bundi, nasikia anaitwa Solomon saa zingine, na jeshi yake ya members of the county assemblies. Hebu simameni jameni, we didn't recognize you. Wapigie makofi hao wangwana member wa county assembly yetu. Thank you very much, ladies and gentlemen, for your solidarity and working together with the leaders of this county. You can count on my support as we make Meru great and as we make Kenya great.
Tutashirikiana pamoja na nyinyi. So otherwise, watu wa Meru, nimeshukuru sana kufika hapa leo. Mimi nasema asanteni sana kwa kutukaribisha. Leo tumekuja hapa na pesa kiasi ya wale watu ambao wameathirika kwa njia moja ama nyingine. Miraa. Mnataka tuseme miraa? Mambo ya miraa ni vile mlisikia my deputy akisema ndani ya mwezi moja wataniletea report kuniambia mambo ya miraa tunaelekeza namna gani, kwa sababu huyu muungwana Profesa Kithure Kindiki ameshughulika na mambo ya usalama wa taifa letu hapo mbeleni, ameshughulika kama deputy speaker wetu wa Senate, ako na kuelewa na ako na support yangu kwa mambo ya miraa, na mimi naelewa kwamba hii mambo ya miraa ni mambo ya muhimu sana kwa sababu inaleta mapato kwa familia nyingi hasa katika Meru County hii. So Professor na team ambayo nilikupatia, harakisha hiyo maneno, na hata ile mambo ingine imetajwa hapa. Kuna barabara imetajwa hapa ya kutoka farm na barabara ya Kore, si ndio? Hiyo mambo ya hapa huyu profesa atashughulika naye. Nimempatia authority ya kutosha kuamurisha mawaziri wale wanawako hapo wahakikisha kwamba hiyo kazi inatimia, and I will make sure mimi mwenyewe nitafuatilia nihakikisha kwamba haya mambo mmenitajia yanafanyika, na nitarudi hapa vile nimesema hivi karibuni ndio tuweze kushughulika na mambo haya mmetutajia. So otherwise, asante sana kwa kutukaribisha hapa Meru kwa siku ya leo. Sasa tuko na pesa ya watu wa compensation, sijui wale wahusika wakuje sasa tufanye hiyo kazi.
Tumpongeze rais kwa makofi tafadhali, na niwaite wale ambao beneficiaries ambao watapata hii hundi yao ya leo, na nimkaribishe Deputy President kindly to come and flank His Excellency, CS Tourism, PS Sylvia, Governor, Area MP, and then I will call on the individuals who are going to receive the beneficiaries, and we'll start with Sasinta Kairuthi. Sasinta Kairuthi, kama wanaweza kuja moja kwa moja wapate check yao. And Your Excellency, we'll have 11 beneficiaries who are going to receive their checks today. We also have the national check, which is 950 million Kenyan shillings today before launching of the card. So tutaanza na Sasinta Kairuthi, aje apokee check lake, akifuatiliwa na Naomi Gatweri. Just the checks kindly. So ya kwanza ni Sasinta Kairuthi.
Haya, huyu Jacinta Kairuthi Kibiti kutoka Kerwa anapata cheki ya shilingi 2,500,000. Na mjumbe yake yuko area hapo. Asante sana mama. Shukrani.